Kwa hiyo tutakapokuwa tunayashughulikia haya kwa umoja wake, tunachotaka ni mambo makubwa tu hayo mawili: ubora wa huduma za afya zinazofikiwa na kila Mtanzania, lakini vile vile ustawi wa watumishi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunaweza kuwa na kazi ngumu ya mapito na tukaenda ambapo tunatakiwa kufika huko, lakini kwa kweli malengo makubwa ni hayo mawili tu, na labda lengo kubwa la tatu pia ni kuongeza scope coverage ya Watanzania watakaofikiwa na huduma hizo katika ubora ambao tumeamua kuwa nao. Lakini niseme tu kitu kikubwa kwenye huduma hizi za mama na mtoto, ni lazima tuendelee kujipanga kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mama na mtoto. Hiyo ni ajenda ya kitaifa, ni ajenda ya kimataifa. Na nimeona hapa kwamba kupitia wizara na serikali kwa ujumla, ili kufanikisha malengo mliojiwekea kama hospitali, lakini na malengo tuliojiwekea kama nchi na serikali kwa ujumla, ni kuhakikisha huduma zote fungamanishi hizo za kwenye one stop center zinapatikana. Na sasa ni lazima tuhakikishe tunaimarisha NICU katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma. Na nimefika ofisini pale wizarani, katika miradi ambayo tutaiwekeza kwenye hospitali ya mkoa huu ni kujenga ICU ya watoto kwenye hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo jengo hili taratibu zimekamilika na muda sio mrefu tutaongeza ICU nyingine, lakini hiyo itakuwa special kwa ajili ya watoto. Tumpongeze Mheshimiwa Rais na tumshukuru sana kwa kuona umuhimu wa jambo hilo.
Watumishi wanaohitajika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ni 681, lakini watumishi waliopo ni 526 ambao ni 77% ya watumishi wanaotakiwa kwa kutumia ikama ile 2014 2019. Hivyo hospitali inakabiliwa na upungufu wa watumishi 155 tukitumia ile ikama ya 2014 19. Lakini kwa mahitaji halisi kulingana na huduma zilizopo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ni watumishi 1280. Lakini hospitali yetu tukishirikiana na watumishi wote kwa ujumla, tukishirikiana pamoja na wizara, tumechukua hatua mbalimbali kukabiliana na upungufu huo kwa kuajiri watumishi wa mkataba na wa kujitolea ambao wapatao 401, hivyo kupunguza uhaba wa watumishi wa kutoa huduma. Watumishi hawa hupewa motisha kila mwezi kwa ajili ya nauli na chakula. Kwa kweli tunawashukuru sana watumishi atakaporuhusiwa, na tuna tegemeo letu ni kufanya karibia kila sehemu za huduma zifanyike. Hata huduma ukienda huduma ya macho, ukiingia utahudumia kila kitu mpaka utakapotoka utapata huduma hapo hapo. Na sisi ni mojawapo ya hospitali ambayo inafanya huduma kubwa sana za macho. Zamani ilikuwa imezoeleka Dodoma uende Mvumi, lakini sasa hivi huduma za macho ukitaka uzipate huduma ambazo ni nzuri na zinapendeza, tunawakaribisha watumishi wagonjwa wetu waje hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wapate kuona vizuri na macho yao yarekebishwe. Kwa hiyo hizi huduma tunaziita ni one stop center. Ukifika unapata, utaondoka hapo hapo. Lakini huduma pia za kina mama tumeimarisha. Huduma za kina mama zamani ilikuwa ni changamoto, lakini kila kitu kinafanyika hapo. Tuna kitengo cha emergency medicine kinafanyika hapo hapo, lakini pia tuna huduma ya mama. Zamani wale wa mama ambao wako nje ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma walikuwa wanapata changamoto, lakini sasa hivi tumeweza kuratibu kokote walipo wakina mama wanapata, tunawaelekeza waende wapi haraka, au watuelekeze tutume wapi ambulance ikamchukue imwaishe aje apate huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri wa Afya, hospitali yetu iko kimataifa. Unaweza ukaongea hapo ukaona hapa nje tukitoka kuna mabango yanaonesha hongera hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa kushika namba 1 katika utoaji wa huduma bora za mifupa ulimwenguni duniani. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi kwa tunashirikiana na shirika la Saneri liko Marekani. Mheshimiwa Waziri, sisi tunashukuru sana. Tunacho ambao kikubwa zaidi tumeweza kupitia hii huduma za mifupa, tumeweza pamoja na kuanzisha huduma za mifupa katika maeneo mbalimbali. Ukienda leo Njombe, ukienda Mount Meru Arusha, ukienda Morogoro, ukienda Bukoba, ukienda Geita, Hospitali hii imewezesha kupeleka vifaa vya mifupa na kufundisha wataalamu kuweza kutoa huduma za mifupa maeneo hayo yalipo wao wenyewe. Na sisi tunaendelea kuratibu, lengo letu ni kuzifikia hospitali zingine ambazo zimebaki, hospitali kama 4-5 hivi ambazo hazina huduma ya mifupa, lakini sisi tunataka tuziwezeshe ili wote tuweze kustandardize matibabu ya wagonjwa waliovunjika mifupa nchi. Na Songea tuko karibia, tuko njiani tutafika, mheshimiwa.